Hizi ni ripoti kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Ripoti kutokea jijini Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi amewataka waajiri wote nchini kuhakikisha wanawasilisha michango wa wafanyakazi wao kwa wakati katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Katambi ametoa agizo hilo leo wakati alipotembelea mabanda ya mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo NSSF, PSSF na WCF leo Julai 6 katika maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo amesema haikubaliki waajiri kutowasilisha michango ya wafanyakazi wao katika mifuko na kwamba serikali itahakikisha waajiri wote wasiotekeleza hilo la sheria watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Agizo sasa kwa waajiri wote nchini, iwe mamlaka za serikali, iwe ni watu binafsi, hakikisheni mnapeleka michango, iwe ya mfuko wa fidia kwa mfanyakazi, iwe ni fedha za NSSF au PSSSF, zilipwe kwa wakati, ili wastaafu hawa waliotumikia taifa kwa utumishi uliotukuka na kwa heshima kubwa katika uzee wao wasianze kunyanyaswa na taifa lao. Hatuwezi kuwa enslave wazee wetu leo, aanze kuhangaika anaenda kule afu mchango wewe hujapeleka. Tutachukua hatua kali za kisheria kwa mamlaka zote za serikali, tunaenda kuwashtaki kwa Mheshimiwa Rais wahakikishe wanalipa, kwa sababu tunawapa budget kila mwezi, na sasa tumetoka kwenye bunge la budget. Kwa nini wasiweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanalipa fedha za wanachama? Fedha hizi zilipwe kwa wakati. Na nilitoa agizo Mwanza wakati nafanya press conference, nikasema ndani ya siku 7 nipate ripoti ya waajiri wote, wawe wa serikali au binafsi, ambao hawatoi michango, na hasa wale wenye michango wanaodaiwa na mifuko kwa zaidi ya milioni 20, ili tuanze sasa hapo na tuone. Wakati mwingine tutawatangaza kwenye list of shame wale ambao hawana tabia ya kulipa, sababu mtu ambaye halipi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ukimfuatilia vizuri ni mkwepa kodi pia, kwa sababu pay as you earn iko kwenye mishahara. Ukimfuatilia vizuri pia huyo hawezi kuwa analipa mishahara kwa wakati. Sasa tuwajue vizuri kama ni watu wenye makampuni yao au ni watu binafsi, tujue pengine una dosari au kasoro. Hata kampuni yako inawezekana una matatizo ya kikodi, tukusaidie, tukushauri ili uendane na hiyo spidi, lakini mwisho wa siku Watanzania wasiteseke. Na mwisho, kwa sababu kama naibu waziri wa anayehusika na masuala ya ajira na kazi, na wafanyakazi hawa ndio wachangiaji wakubwa wa mifuko, swala la kulipa mshahara ni la lazima. Mwalipe wafanyakazi mishahara kabla jasho lao halijakauka. Ni takwa la kidini, iwe Korani au Biblia, lakini pia sheria zetu za nchi zinataka tulipe mishahara kwa wakati.